That place is so good. Blanda ni wizi. Kidogo niibiwe jo. Kanairo. We, ogopa Kanairo. Sababu nimegundua ama event organizers wa Mombasa, acha niwatukane ni wasenge mwanzo wa event organizers. Alafu Simple Boy pia yule wajua, yule mi naona kama nkambe hajaenda shule, so sheria nyingi mambo na mziki hajajua vizuri, ndio maana watu wanambeba ufala.
Hello, hello, hello guys, welcome back into my channel. Hope you're fine where you're watching this video from. If you're new, please just consider subscribing to the channel and turn on the notification bell so that in case I do upload any new video, you'll be the first one to view. Wow, sasa nimpatana na the Young Sean. Baada ya muda mrefu sana. Ah, vipi?
Poa sana Van TV, yani long time sana na tangu tupige story na wewe. Vipi, uko mzima?
Ah, mimi niko poa, ulituacha ukaenda huko jiji. Sasa sijui kama umetuletea mazuri.
Mazuri yapo tena kibeo, yategemea nataka mazuri yepi. Yeah, niwe specific.
Mazuri ni kawaida kama projects umeenda Nairobi. By the way, how is Nairobi?
It's good. That place is so good. Blanda ni wizi. Kidogo niibiwe jo. Kanairo. We, ogopa Kanairo. Ah, kuna siku mi natembea pale town pale CBD. Masela akanitokea bana, walikuwa na michuma mzee. Mbea vipi? Yaani sijui niliondokaje pale, yani kimungu mungu, lakini watu walikuwa na michuma tayari, walikuwa wanataka kuniibia hiyo siku. Mungu tu yani hiyo siku. Ndo nikajua Kanairo hii. Kanairo yataka moyo kuishi.
Umejanjarusha na nini Kanairo. Manze huo ni mji wa wajanja. Alafu mambo na project ya ngoma nini nini ene collabos Nairobi.
Nairobi kule nimekaa na maselebu kadhaa nimekaa nao pale, lakini siwezi wataja ndo watu wasijue, yani wasiseme nina shobo pia, umeona, siwezi wataja. So nimekaa na maselebu kadhaa, na mimi kukaa na selebu mimi sijai muomba kolabo. Mimi waga nikikaa yani naomba tu shauri wa bana, mimi kitaka nifanye hivi na hivi niwe kama wewe nitafanyaje? Ndo akiniambia, si kwamba nifuatilie venye alifanya, mimi natia bidii kivyangu, umeona. So maselebu nimekaa nao, lakini hakuna hata moja nimepiga kolabo nayo kwa Nairobi. Yeah.
Tumepatana na wewe kwenye ile show yenye imekuwa back to school. Halafu pale umeperform. But that was the show.
It was amazing. Lakini blanda ni yani katika performance zangu zote yani sijai perform kwenye jua vile alafu mchana. Ni show zangu nyingi mwaga ni usiku, yani kuperform usiku. Sasa giza giza, so jua vitu mambo ya giza bana, tumeelewa gizani.
Giza giza kapopo.
Sasa ni ilikuwa changamoto kidogo, lakini I did my best. Yeah, nimerusha watu, nimewatumbuiza ipasavyo. Nashukuru.
Tutarajie nini? Kwa sababu mwaka ndio wa yoyoma jo. Watu wanasema kuna wenye watatoa mambo zao, kuna wenye watatoa muziki, kuna wengine walikuwa na ma stress, wenye walikuwa kwa mitihani wakawa na ma stress, mambo na ma comments ikakuwa kwa social media, ma Twitters, nini nini nini, ameperform vipi? Je, tutarajie nini kutoka kwa Young Sean?
Matarajio kutoka kwangu sasa hivi kuna video tayari nimetoka kushoot. So editor yangu bado yuko nayo, bado anaendelea kuedit. So by next month ndo itakuwa inaachilika. Kuna moment fulani hiyo nimetarget, siwezi sema, lakini siku hiyo ikifika hiyo moment yenye nimetarget ndo nitaachilia, na naamini itakuwa kazi kubwa na watu watafurahia, wataisupport. Aha.
Kwenye show ile ya nini Changamwe Talent Search nilikuwa huko lakini sikupata. Kashangaa kwani Young Sean kulikuwa nini? Kulikuwaje mpaka ukakosa hiyo show kubwa hiyo?
Ile kitu cha kwanza mimi nitakwambia ile haikuwa show performance. Ile ilikuwa talent searching, design ya auditions ama ile showcasing talent, waelewa? Na pia kulikuwa na competition. So kitu ya kwanza mimi taarifa hiyo yani sikuwa na habari nazo, yani habari hizo mimi nifanya kuzipata ile ghafla ghafla, lakini ningezipata ile mapema pia mimi ningetokea. Alafu yani kitambo nije kupata hizo habari pia naambiwa kuna process, kuna mahali watu walikuwa wanaenda Kujiandikisha majina. So ukiona ile event ile imepangwa vile, ile ilikuwa kama finals. Watu walikuwa shapiga ile kama semi finals, watu walikuwa sha compete. So hata kama ningeambiwa, ningepewa hiyo taarifa mapema hiyo ya semi finals, of course nisingeingia. Sababu gani? Sikuwa ile ya nini? Ya, ile ya mwanzo sikuwa. So hakuna vile. So mimi nilivyosikia hivyo mimi hata sikuwa, yani sikuenda. Alafu nilikuwa busy busy pia mambo mengi kidogo. Yeah.
Unaweza waelezea nini kwa wale watu wenye walikuwa pale na wakakukosa?
Ukinikosa pale si kwamba utanikosa kila mahali. Umeona? So huenda ile nilikosekana, lakini show ambazo zijazo nikialikwa fresh mimi nitakuja na mtafurahia pia nikiwapa burudani pale. Wajua siku hizi mimi nangoja kuitwa siku hizi. Sababu nimegundua ama event organizers wa Mombasa, acha niwatukane ni wasenge mwanzo wa event organizers. Ukimfuata fuata event organizer ataona wapagaa, atakuonyesha unyonge. Na mimi tangu nionyeshe unyonge katika event fulani, mimi nilisema ni show za bure siwezi piga. Mimi nawaambia mziki biashara, show za bure hasara. So ona una plan event, waleta msanii mkubwa, uje umlipe msanii mkubwa wakati kuna wasanii wenzako hapa, na wale wasanii, yule msanii mkubwa hajakuzia tiketi hata moja. Sisi ma upcoming artist ndo watutumia maposta, watupa ma tickets, tuwauza, twakuletea pesa. Wewe unaleta msanii mkubwa ambaye hata hajakuzia hata tickets. Umeona? Wewe ndo hajamlipa kivipi? So show za bure mimi nilisema achana nazo.
Baadaye venye umetamka hilo la kulipwa, kuna ile issue ya Stevo Simple Boy. Kuna performance alikuwa anafanya pale Wild Waters, akawa anafanya na ule msanii wa Nigeria Ruger. Ikawa kuwa kulikuwa na kakashfa kiasi hivi. Stevo Simple Boy hakulipwa. Je, kama ni wewe ungeichukulia vipi hiyo situation?
Kama ni mimi of course. Wajua Simple Boy mwanzo kitu. Yule ana maneja wangapi katika hiyo story? Ana maneja watatu. Kuna yule maneja promoter, ana promoter. Promoter ni yule wa kumtafutia mashows. Ana yule wa kuhakikisha amevaa vizuri, amekula, na kuna yule wa transportation, mambo madogo madogo, umeona? So mimi nikipata managers kama hao, mi chenye nitataka ni ile uaminifu, tuaminiane. Si ati wewe umenichukua, wewe ni promoter wangu saa. Umenichukua, umenitafutia show ambayo yalipa saa, mi siwezi jua. Wewe wataka kunificha ficha, wewe kumbe ulilipwa huko mkasaini contract ukalipwa. Mimi wataka kuja kunichukua niende kuperform kule, unaniambia ati nimepata platform. Umeona? Stevo Simple Boy ile kwanza ni brand kubwa tayari. So hakuna vile waweza mpa platform. Yule si upcoming artist, upcoming artist ndo waweza mpa platform aende perform bure, lakini Simple Boy yule si mtu wa kupewa platform ati njoo ujionyeshe. Umeona? So ama promoter wache usenge wao bana kudhulumu wasanii. Ama promoter mimi waga na walaumu pia. So ingekuwa ni mimi pia ningefeel, ningesikia vibaya. Na of course mimi ndo boss sababu mimi ndo msanii. Mimi ningemfuta kazi mimi pia. Umeona? So
Unaona ni vizuri Stevo Simple Boy kumfuta kazi yule, ni tuseme wale mama, baadhi ya managers wake?
Mimi naona alifanya vizuri. Alafu Simple Boy pia yule, wajua, yule mimi naona kama nkambe hajaenda shule. So sheria nyingi mambo na mziki hajajua vizuri, ndio maana watu wanambeba ufala. Lakini Simple Boy akipata management ambayo iko vizuri, yule jamaa atakuwa vizuri mwenyewe kama wasanii wengine. Sababu ngoma, yani kila ngoma akitoa waga afanya vizuri katika mitandao zote. So ndo wapata Simple Boy ngoma zafanya vizuri, lakini wakuwa selebu bila pesa. Umeona, hiyo haifai, hiyo ni kutumiwa tu, unatumiwa. So mambo hayo mimi kama msanii mimi siyataki.
So guys, we were one on one with the YANG SEAN. Muda mrefu sana, muda mrefu. And guys, kumbuka nenda kwenye channel yake, subscribe YANG SEAN na turn on the notification bell in case kuna ngoma iko jikoni. Anasema kuna ngoma iko jikoni. In case hiyo ngoma itakuwa inatoka, you'll be the first one to view. And guys, nakuomba, if you've not subscribed to this channel, please do subscribe to the channel manze. I'm on the road to 10K subscribers. 10K subscribers pale ni wewe kubonyeza tu hicho kidude cha subscribe.
And I'll be there. And let us meet in the next video, guys. Bye bye.